Haya basi, we ufanye haraka uende huko, na ukitoka huko upitie sokoni ukaniletee nazi ili tuje tupike kitoweo cha jioni. Ah, shika hizi pesa.
Sawa basi, wacha mimi niende niwahi kurudi.
Haya, sawa.
Ah, wewe.
Hello bro. Ha? Umefika wapi?
Mazee pole bana, sitaweza make.
Ah, sawa nakuelewa.
Yeah, I'm sorry, I'm sorry.
Ah, sawa tutapanga siku nyingine utakuja une nyumba.
Okay, ni sawa, but sorry for the inconvenience caused.
Sawa tutapanga siku nyingine basi utakuja. Utakuja une nyumba pia.
Okay, sawa sawa.
Ah.
Hodi yenyewe huku.
Ah, Farida.
Oh, mambo. Niambie.
Oh, mbona hukunipigia simu? At least ungeniambia kuwa waja.
Jamani Saida, nakupigia simu ya nini na mimi najua uko nyumbani full time, kama hauko huku kwetu na mimi natoka nyumbani.
At least ungenipigia simu ndo at least nikuandalia andalia mdogo wangu.
Usijali.
Nilikuwa nikumisi, yaani nyumbani hawajambo.
Hawajambo, hawana neno. Shadia, mambo vipi?
Poa.
Za masiku.
Nashukuru alhamdulillah, sijui nyinyi nyumbani.
Twashukuru tuko salama. Karibu. Asante. Naona mko busy mwandaa mankulaji. Kwani nyinyi huku kwenu mwala saa ngapi jamani?
Hata si ati tuko busy, mimi najaribu kumpikia Harun favorite dish yake. Wajua anrauka na hakunywa hata chai. So najaribu kumwandalia andalia at least akija appetite iko juu.
Basi hilo ni jambo la maana sana dadangu.
Alafu si mimi niwache mwendelee kuongea nikashughulikia masuala mengine.
Ah, wewe naye hata tushamaliza.
Ah, sawa.
Aya.
Karibu.
Ay, Eliza, seriously?
Mambo alivyoendeleaje?
Oh, anaendelea vizuri. Kila kitu police station tumeshamaliza, sasa ni kungoja tu.
Hata mimi naona nikuje nione kama uko sawa before niende kufanya job, labda nitarudi baadaye.
Sawa sawa, mimi niko sawa, hata sidhani kama utanipata ukirudi. Mimi nimekuja kupanga panga vitu zangu hapa, nilikuwa na hama.
Mbona ukiwa hama?
Yeah. Haruna amepata nyumba nyingine within town. Sasa alikuwa anasema kama tuweza kuishi pamoja kama zamani.
Okay.
But kabla sijahama, Eliza, nilikuwa nataka kukuuliza kitu kidogo. Kuna advice nilikuwa nataka kutoka kwako.
Okay.
Yeah. Hebu keti chini tuongee.
Ah, niambie kuendelea nini? Niambie.
Mama ndio alikuwa amenituma nije nikuangalie wewe pamoja na ujauzito wako mwendeleaje.
Nakwambia Farida, hii mimba mimi yaniletea matatizo. Na Harun mpaka saizi hajaamini kuwa hii mimba ni yake. Sasa mimi namwambia atake asitake mimba ni yake, mimi sibadilishi msimamo wangu, maanake yeye ajitia maswali mengi na maneno mengi. Sasa mimi nasema apande juu ashuke chini, lakini hii mimba ni yake, mimi sibadilishi msimamo wangu.
Maskini, usiniambie
Ah, nakwambia mimi ninachoka kila saa maneno, hata hivi antoka sijui ankwenda wapi, wala pia sitakujua.
hivi huyu Haruni hakukwambia yuenda wapi?
Mimi nakwambia hakuniaga wala simu pia hanipigia, na mimi simuuliza akitaka asije kabisa, chori yake.
Eliza, like I told you, Haruna amepata nyumba nyingine within town, nataka tuanze kuishi pamoja.
Nyumba yenyewe umeiona?
Yeah, nyumba yenyewe nimeiona, but kuna issue kidogo imecrop up tena.
Kuna nini Hariri? Is there something that's going on?
Eliza, Harun is married.
What? Married? Hebu ni explainie nielewe vizuri. Married ana bibi mwingine ama? So if he's married, unaenda kufanya nini kwake? Bado unataka kuhama?
I don't know, Eliza, ndo maana nimekuuliza. I need advice.
Okay, this is not as simple as you think. Wewe ukienda kwa hiyo nyumba ingine mtaishije? Wewe Haruni na huyu bibi mwingine. Utakuwa nini? Utakuwa second wife? Utakuwa mpango wa kando? Come we stay? Take what exactly will you do?
Saida dadangu, wacha mimi niende nyumbani, maanake mimi ndo nangojwa na upishi, na nikitoka hapa mpaka nipitie sokoni.
Oh.
Ah, huyu shemeji yangu mbona.
Hebu ngoja nipigie. Ni mteja bado? Bado ni mteja.
Saida, wacha mimi basi nikuache. Akija utanisalimia.
Faridi, hebu imagine mimi namtengenezea chakula. Si huku nikutafuta na maneno. Na bado mpaka sasa ni mteja.
Usijali dadangu, eh. Wewe just kuwa na subra, ule mtoto wako salama, sawa?
Nataka unijibu ile swali Hariri. Kama Haruni ameoa, hiyo inamaanisha hakuna nafasi yako tena kwa hii relationship.
Sasa nifanye, lakini mi sidhani Eliza. Mimi Harun vile namuona ni kama ambaye hataki relationship na huyu mwanamke tena. I think he still loves me, Eliza.
Vile umeona ama amekwambia? Na hapa swali la maana sasa ni hili. Huu mwanamke yuishi wapi?
Ngoja, ama ndio yule ambaye siku zile tukiwa kwa Harun alikuwa, wakumbuka kuna mwanamke aliingia ni kama ambaye ni mgonjwa hivi, alafu Harun akamkimbilia.
Namkumbuka.
Oh God, now it makes sense. Ni yeye?
Yeah, maybe ni huyo, na kama ni huyo, sasa atasemaje hampendi na wanaishi pamoja hapo kwa kina Haruni?
No, haiwezekani. Mi siamini Eliza. Harun yeye ameniambia kwamba yuanipenda.
Unajua Hariri, si eti nataka kukucheka, lakini pia wachekesha. Wewe utasemaje mtu hakupendi, mtu yani hapendi mtu na wanaishi naye na amemuoa? Hebu amka, amka, smell the coffee. Hakuna nafasi yako tena kwa hii relationship.
Eliza, sasa nifanye nini? Nifanye nini? Haunisaidii at all. You're not helping.
You want my advice? Basi nisikize. Hii relationship yenu sasa penye iko si kama vile ilivyokuwa kabla upotee. Sasa zile mlikuwa mwapendana, mlikuwa mwataka muoane muishi pamoja, sio? Saa hizi umerudi, kuna mwanamke mwingine ashamuoa, wanaishi pamoja. It's very different. Wewe bado ni mdogo. You're still very young. You're very pretty. Hebu jiangalie vile ulivyo mrembo. Usiwaste time yako na huu Haruni. Usiweke hope yako yote kwake. Try and look for something else to do. Na hata sijui mbona tunaongea mambo mengi. Hapa kuna jambo moja ambao ndo msema kweli. Kama huu Haruna anakupenda anavyosema, amwache huyu mwanamke mwingine akuoe wewe.
Ah, habari Pastor.
Ah, Josefu. Ah, nafurahi kukuona sana.
Hata mimi pia nafurahi kabisa. Mungu anasaidia.
Ah, habari ya muda mrefu sana.
Ah, nashukuru Mungu anasaidia. Mungu anasaidia kabisa kabisa.
Ah, Mungu ni mkubwa kweli, tumekutana tena.
Eh, ni shukrani tu.
Hivi unionavyo hapa hivi, nimetoka kuhubiri kijijini huko chini na nilikuwa lazima nikuone kwa maana niko na salamu zako.
Naam. Mm. Eh.
Nasema basi Josefu huyu lazima nimpe salamu zake.
Mm.
Na salamu zenyewe ndio Naam.
Salamu zangu kutoka kwa nani? Kutoka kwa nani?
Kutoka kwa Hariri.
Eh? Hariri.
Hariri amenituma kwako akaniambia nikuletee salamu ya kwamba anashukuru sana kwa msaada uliompa wakati ule kulikuwa na matatizo. Hivi alikuwa anapanga kuja kijijini, lakini mimi nikamtangulia, ndio akaniambia basi ukifika pale ukimwona Josefu mpe salamu zangu, na ndio hizi nimezifikisha. Naam.
Kweli Pastor?
Naam.
Ah, mimi nafurahi sana.
Naam, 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 naam.
Ah, nimefurahi sana Pastor.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
Manake mimi nilikuwa nafikiria. Nasema kule mjini nani atanipeleka mimi nikamuone Hariri? Manake nimekuwa na yani nafikiria tu sijui anaendelea vipi, sijui yani nimekuwa nikiwaza sana. Yaani hata saa hizi nilikuwa nafikiria nasema ile siku nitakutana na Pastor.
Naam.
Ah, lazima tuandamane naye, haniachi nyuma.
Mimi hata sina matatizo kabisa.
Eh.
Ukitaka naweza kupeleka kabisa mpaka kwake pale anaishi ili umuone ufurahi kabisa. Nataka kuongea kabisa.
Kweli Pastor? Sasa nikuulize.
Naam.
Wewe huku kijijini ulikuwa wapanga kuondoka lini?
Hivi unavyoniona nimemaliza ziara yangu.
Naam.
Kesho asubuhi mapema kabisa na nia gari la kwanza la kwenda mjini.
Kwa hivyo ondoka kesho.
Naondoka kesho asubuhi.
Sasa tufanye hivi. Mimi kesho asubuhi tukutane pale stage.
Ndugu yangu. Utawahi kweli? Kwa maana mimi gari la kwanza.
Pastor, mimi nakuambia mimi utanikuta pale stage.
Kweli?
Kweli kabisa.
Basi kama umeamua, mimi sina shida. Wewe jitayarishe, kesho asubuhi tukutane pale stage, tuondoke wote pamoja.
Sawa sawa.
Asante sana Joseph.
Okay.
Nashukuru sana. Basi tujitayarishe, kesho tukutane mahali hapa hapa.
Ah, wacha basi mimi nikajitayarishe kesho asubuhi.
Usichelewe.
Shukran Pastor.
Asante sana.
Usiku mwema.
Haya na
Nasema Eliza.
Fit. Mbona naona simu inalia na ushiki?
Ni Harun, ndio maana sitaki kuongea naye.
Kwa nini?
Sasa nitaongea naye nini Eliza? Nimeshaamua siendi kuishi naye. Nitamwambiaje kitu kama hiyo?
Exactly why you should talk to him. Shika umwambie it's over. Yeye aendelee maisha yake na mkewe, wewe pia uendelee maisha yako.
Wacha tu ingie mpaka atashuka yeye mwenyewe.
Na saa akija kukutafuta huku,
Akinifuata sitabidi nimwambie ukweli kwamba siendi kuishi naye. Nitafanya nini?
mbona basi wamwestia time jameni? Ama nishike mimi niongee naye kwa niaba yako.
Hapana, usinitafie na issue zangu na Harun please. Wachana tu naye.
Ah, basi yaita. Shika tu Hariri.
Hello. Niambie Harun.
Jamani Maya, wewe kila wakati uko kwenye simu, huwa wasiliana na nani mchana kutwa?
Basi marafiki zangu tu twajuliana hali.
Ndio maana mumeo akakupigia kelele. Na marafiki zako wameolewa pia,
Hawajaolewa lakini wako njiani. Hawako mbali.
na mtoto mmemwangalia kama ameamka.
Cheupe.
Abianti.
Umemwangalia mtoto?
Ndio nishachukua niko naye hapa jikoni.
Oh, sawa. Najua amechelewa kweli. It's very late. Ngoja nimpigie nimuulize kwa.
Labda amechelewa shauri ya jamu. Unajua magari siku hizi yanakuwa mengi mno.
Jam gani hiyo mama? Kama mimi ningekuja hapa hii time angenikaribisha hapa na maswali 100. Na acha nimuulize.
Shikamoo.
Marhaba mwanangu. Habari ya kazi?
Ah, nashukuru tu labda.
Haya,
Vipi mmeshindaje hapa?
salama, tashukuru.
Njoo saini sanga.
Mbona niulize hilo swali?
Yeah. 'Cause it's late. Na kama ni mimi ndo ningeingia kwenye hii nyumba hii time, ungenikaribisha hapa na maswali 100. That's why nakuuliza mume wangu. Saa ngapi saa hii?
Sweetheart, unajua ungeniuliza kwanza kwa vizuri nikueleze. Ha? Anyway, nilikuwa nimepitia kwa Harun tukaenda kuongea kidogo ndio maana nimechelewa.
Na najuaje unatoka kwa Harun?
Jakutania baba, usichukulia haya unayosema.
Cheupe, mlete mzee chai.
What? Na Maya leo una mood nzuri sana. Kwani what's happening?
Yeah, because today is our anniversary. The day we got married. No, wait, Joe, usiniambie umesahau. Please tell me you didn't forget our anniversary, please.
Okay, I'm sorry, Maya. Really, I forgot.
How do you forget the most important day of our lives? We got married on this day. How do you forget that? Mi niko nyumbani na expect call yako, at least uniambie nijitayarishe, unipeleke out or something like that, you surprise me. How do you forget, babes, really?
I'm sorry. I'm sorry, Maya.
Baba si neno, naona mtapanga siku nyingine.
Siku nyingine ipi mama? Siku ni leo, ikishapita mpaka mwaka ujao utapanga siku nyingine ipi?
Okay, Maya, nisikize. I said I'm sorry. So, and I apologize. I promise I'll make it up to you. Sawa sawa. Please,
You better do.
I will. So mtoto yuko wapi nikusalimie?
Yuko huko yualishwa, ataletwa sasa hivi.
Ba, nilikuwa nakuuliza, pengine leo ulikuwa umemtuma Harun mahali.
Naam mama. Eh. La, Harun leo sijamtuma popote, lakini nimemuuliza mamako.
Mbona nasikia naulizwa nini tena?
Ah, mama, nilikuwa nakuuliza kama leo umewasiliana na Harun, maanake sijamuona, sijamkipiga simu ni mteja simpati.
Sijaongea naye wala si hatujaonana.
Alikuwa anaingia wasiwasi maanake kwa jioni na mpaka saa hizi bado ni mteja.
Saida mwanangu, Haruni baba zima la kutia wewe wasiwasi. Sitaki uwe na wasiwasi. Mimi nataka ujiangalie wewe mwenyewe hali yako. Sawa? Ikiwa ni Harun ni mtu mkubwa. Ha, chakula kiko tayari jamani, twendeni tukale.
Haya, twendeni mezani.
Ah, mimi hata sili namgoja Harun.
Ngoje wewe mumeo, sisi tuache tule.
Sasa huyu mtu yuko wapi?
Mwambie sisikii vizuri, mwambie nimelala, sitaki kuongea na huyu mtu.
Hello?
Halo, Hariri.
Ah, Hariri amelala, asikii vizuri.
Sasa mbona unashika simu yake basi mpatie simu naomba kuongea naye.
Ni yule rafiki yake Eliza. Kwani umemsahau Haruni?
Oh, sawa, pole Liza, pole. Ah, naomba mpatie basi Hariri hiyo simu niongee naye.
Ay, tumjaribu.
Ah, ah, ah.
Ah, samahani, amesema hataki kuongea na wewe.
Ati? Halo? Halo?
Wala unavyofanya kazi yako. Wewe ukifika huko mbele uharibu shauri yako. Lakini mimi nimejaribu ninavyoweza.
Usijali, sitaharibu. Huyu mtu yani sitaki stori zake kabisa, nataka tu ino relationship iishe.
Ah, sasa mtu ukiweka simu mteja ndio kuna.
Yaani huyu Haruna kulala hapa leo. Jamani, sasa tutakuwa nilala wapi? Mbona yuanifanya hivi? Ha? Na mgoja usiku mzima, hata sijalala kwa raha. Kisha hakuja. Sasa atakuwa yuko wapi? Huyu Haruna nilala wapi lakini? Najaribu kumpigia simu ni mteja. Mbona yuanitesa lakini mbona yuanifanya hivi? Ama kitu gani kimemtokea? Yuanitia wasiwasi kama nini? Jamani. Au ampatwa na ajali? Hapana, wacha ndio huko chini nikayaulize.
Sasa
Shikamoo.
marhaba mama.
Mama, mimi hata sijalala. Ninkesha usiku kutwa na mgoja Harun wala hakuja.
Hakuja kivipi? Shadia, hukumfungulia ndugu wa mlango jana?
Jana Harun sikumfungulia mlango hata siku moja.
Kwani hamkumpigia simu yake?
Mimi nilimpigia siku nzima alikuwa mteja. Sasa taka nitia wasiwasi.
Sasa ningekuomba usifanye wasiwasi. Mimi kile kitu tunachotaka ukae chini, unywe chai, ushibe, upumzike. Hilo swala la Harun niachie mimi. Nitakwenda mtafuta na matatizo yake leo tutayajua. Leo leo hivi.
Mwanangu,
Msikia mama?
Sawa baba.
unamsikia babako Saida? Kunywa chai. Mtu yoyote ambaye ni mjamzito hafai kujiweka na njaa. Ukijikalisha na njaa, wewe utateseka na mtoto pia utamdhuru. Eh?
Lakini mama, sina hata appetite ya kula kitu chochote.
Najua, lakini hebu jilazimishe.
Hebu tuzungumze kidogo.
Mimi sina shaka huyu mwanawe amelala kwenye.
Lakini I'm yet to go and confirm.
Sasa na yeye ana akili gani? Atawezaje kutoka?
I'm yet to confirm, lakini hayo ndio maneno.
Karibu. Boss.
How are you, Joe?
I'm good, I'm good. Karibuni sana boss.
Asante. Unaendeleaje huku?
Boss, huku tunaendelea vizuri, kazi inaendelea vizuri sana.
Vizuri. Joe, huyu ni Betty. Nimekuja naye kutoka headquarter. Na Betty ni specialist wa IT.
Okay.
Betty, huyu ni Joe. Yeye ndiye anasimamia mambo yetu yote hapa Mombasa.
Karibu sana Betty, karibu Mombasa.
Asante, nimefurahi kuja kufanya kazi Mombasa. Nimesikia sifa nyingi za watu na mji wa Mombasa. Nimefurahi sana.
Karibu sana.
Yeah, Joe, madhumuni ya kumleta Betty ni kwamba ningependa kusaidia katika IT department.
Okay.
Na hii ripoti ya bidhaa zetu bado sijapata, tunaendelea vipi?
In fact ni vizuri umeuliza boss, kwa sababu just the other day tulikuwa tunafanya promotion za kijijini na watu walizikubali vizuri sana bidhaa zetu.
Very good. So ningependelea wakati mwingine ukirudi, tafadhali uandamane.
Haina tatizo boss.
Sawa kabisa. So me better leave you in the capable hands of Joe. And I hope that kila kitu kitakuwa sawa.
Bila shaka boss.
Asante. Endelee vizuri.
Thank you boss.
Asante.
Thank you.
Tutawasiliana.
Thank you.
Thank you.
Hello.
Hello Farida, uko peke yako?
Niko peke yangu, kwani kuna nini?
Farida dadangu, mambo huku yameanza kuharibika. Haruna anashuku hii mimba si yake, na hata jana hakulala hapa.
Umejuaje?
Unajua kutoka ile siku aniulize kuhusu hii mimba, basi yani amekuwa akiact so funny, hata mimi simuelewi tena. Nakwambia kutoka jana mimi sijaonana naye na hakulala hapa, sijamuona. Hata sijui analala wapi. Farida, mimi nifanyeje? Sijui nije zangu nyumbani.
Sasa dadangu, ukija itakuwaje? Ha? Utasema nini nyumbani? We baki huko huko wakufukuze wenyewe upate sababu ya kuja nyumbani. Ama uonaje nikimwambia mama?
Haya, kuna nini na nani waambia ongea naye?
Ni Saida alikuwa anataka kuongea na wewe.
Kuna nini kwani?
Msikize.
Saida, kwema huko?
Ah mama, sijui niseme ni kwema ama si kwema. Ni Harun tu ndio yanipeleka mbio, mi Sara simuelewi tena. Mama, Harun yasema hii mimba si yake.
Eti asema si yake. Na kama si yake ya nani? Itakuwaje aseme kuwa si yake? Hey, kama yasema basi si yake, hana uhakika nayo. Si afadhali basi mwende hospitali, mwende mkapimwe ili ijulikane mimba ya nani?
Haya, sawa. Huyo Harun mwenyewe mama, mimi sijamuona kutoka jana, na hapa nyumbani hata hakuna mtu yote mwenye wasiwasi.
Ah, makubwa haya. Atasemaje kuwa mimba si yake? Hey. Sasa we sikiza, weka hapo hapo usiondoke, ili tupate kujua mbivu na mbichi, tujue la kufanya nini. Umesikia?
Haya, sawa.
Nakwambia ukae hapo hapo usiondoke kabisa. Ah, ana akili nzuri kweli huyu. Atasemaje kuwa mimba si yake? Ama wewe nyinyi mwajua haya mambo vile ilikuwa yaendelee.
Mama, sijui lolote mimi.
Hey, usiseme kuwa hujui, kumbe ilikuwa kwa mwajua kila kitu njama yenu hiyo. Lakini haya shauri yenu mtajua wenyewe. Haya basi wewe fanya hivi. Fanya haraka haraka umalize hizi kazi, uende zako supermarket ukanunue vitu, kwa maana shopping ikwisha hapa nyumbani. Umesikia?
Umekuwa kwa hii kampuni tangu kitambo ama ni vipi?
Not really, kama miaka 2 hivi iliyopita.
Okay.
Yes.
Na kabla ya hapo?
Kabla ya hapo nilikuwa university nikisoma, then nikajiunga na shirika moja la mawasiliano. After that ndo nikajiunga na kampuni yenu.
Ah, that's good. That's very good.
Na wewe, who's Joseph?
Wazo actually mi naitwa Joe, sio Joseph. Na usiwe na haraka, utamjua Joe tu polepole. So meanwhile, umeshapata mahali kwa kukaa ama nikutafutie?
La hasha, niko na marafiki na familia, so sina shida na mahali pa kukaa. Asante.
Haya, ni sawa. Basi kwa sasa ningependa upitie hii file, ni ya promotion, alafu baadaye tutaongea.
Okay. Okay, thank you, Mr. Joe.
Wewe niite Joe. Ya, watu wote hapa wananiita Joe. Ya.
So thank you, Mr. Joe.
Karibu sana Betty.
Okay, asante sana. So let me go back to my office. Tutaonana baadaye.
Karibu sana Betty.
Okay, see you later.
Okay, bye Betty. Betty. So ukisikia masaibu ndio haya.
Basi hapa ndipo anapoishi Hariri, na sijui kama tutampata, maana pia naona masaa yameenda. Hebu acha tuangalie.
Sawa, tukimpata itakuwa vizuri na tukimkosa basi itabidi tuje baadaye.
Naam, naam.
Hebu toka hapa, watakuja kunisumbua. Usikuja hapa kutoka.
Hodi Hariri, ni mimi pasta.
Pasta.
Naam, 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 naam.
Poleni, poleni sana, sikujua ni nyinyi.
Hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida.
Poleni. Joseph, mambo.
Poa.
Naona leo umekuja kutembelea kwetu.
Karibu.
Mbona ufukuza wageni hata kabla hujaona ni kina nani?
Pole pole pasta, sikujua ni wewe. Wajua kuna visirani wengine ndio sitaki kuwaona. Sasa si karibuni ndani ama?
Ah, mi naona huko ndani itakuwa na joto, labda tutafute mahali hivi kwenye kivuli.
Oh, sawa sawa, basi mweza mkaningoja hapo chini kidogo. Tangulieni naja na vinywaji.
Haya, asante.
Ah.
Nani? Who is it? Ah, nani jamani?
Fungua! Ni babako. Harun, ni nini mbaya na wewe? Una matatizo gani haswa mwanangu?
Na, niko salama.
Eh?
Niko salama mimi.
Oh, kwa hiyo you are okay.
Yeah, I'm okay.
Mbona ushiki simu za mke wako? Au nikuulize kitu kimoja, mbona jana ukurudi nyumbani wewe?
Huyo Seda ndo anafanya mimi sitaki kuja nyumbani. Kwa sababu mimi najua kuwa ule ujauzito si wangu. That pregnancy is not mine. Ni yeye analazimisha. Saa yote yeye analazima kuwa mimba yangu, mimi najua si wangu.
Kwa hiyo uamuzi wako umwache kule kwangu, wewe uje ujifiche huko.
No. I just wanted some time alone. Hili ni tatizo ambalo mpaka nilitafutie suluhisho. Nilikuwa nataka tu muda peke yangu wa kufikiria. Basi
Okay. Kwa huo usiku mmoja umepata suluhisho?
bado nafikiria.
What would you like us to tell your wife? Manake amekuwa so worried, hakuli chakula, ana wasiwasi, mpaka mimi nimetoka na hangaika everywhere looking for you.
At the moment, tell her nothing, usimwambie chochote.
No, haiwezekani. Hiyo haitawezekana Harun. Mwanamume hafai kukimbia matatizo yake. Mwanamume anafaa kuface matatizo yake uso kwa uso na apatie suluhisho mara moja. What's wrong with you? All of a sudden umekuwa such a coward. I don't know.
No, Dad, it's not that I'm being a coward or anything.
What is it?
I just need some time alone. Na nikiwa karibu na Saida mimi anazidi kunishawishi jambo ambalo mimi najua ni la urongo, eh. Ana lazima kuwa hiyo mimba ni yangu na mimi najua si
What I think, Harun, mkikaa nyi watu wawili pamoja, umwelezee hisia zako, pengine mwaweza kupata suluhisho ya hili maneno.
That there is something else.
Nini?
Mimi sina mapenzi naye. I do not love her.
Oh, you're taking us back there.
No, I do not love her. And I never loved her. And kwanza nilipojua kuwa Hariri bado yuko hai, the moment I saw her again, I knew that I wanted to be with her. I love her and nobody else.
Haya, huyo Hariri wewe ushamwelezea hizo hisia zako?
Nilimweleza, nilimleta hadi hapa nyumbani, lakini alipojua kuwa nilikuwa nimemuoa Saida, she didn't take it well. Alikasirika sana, alitoka hapa na hasira na hadi sasa bado hatujaongea.
Mimi naona huyo Hariri pia mwenda kumwelezea hisia zako kabla hujachukua hatua nyingine yote.
Mbona una virago tena mwanangu, uenda wapi saa hizi?
Mama, mimi ninaamua kwenda zangu nyumbani, ninachoka na makoro ya Harun. Yeye simu zangu nikimpigia hashiki, chakula changu hali, usiku nyumbani harudi. Ni nchoka hii roho yangu kabisa, nataka tu kwenda zangu nyumbani.
Saida, wewe ungevumilia tu, mimi najua Harun atarudi, hata usingeondoka.
Saidi, nakwambia siku zozote mtu anapokosana na mume wake, suluhisho si kukusanya virago akenda zake kwao.
Hiyo haitosaidia. Ni umngoje mumeo, mukae chini muzungumze, mtatua matatizo yenu. Lakini kila saa kufunga virago inachokesha, wajua.
Mama Haruni wamjua, ana visababu chungu nzima visivyo vya msingi. Leo atazua hili, kesho azue hili, mwisho anasema pia huu ujauzito si wake. Mimi roho yangu ni mchoka, nataka tu kupeperuka nende zangu nyumbani, maanake naona tutasumbuana.
Pole mwanangu, na pole mama, mimi ni kama mamako, kama mavia yako. Nakwambia tukua mizigo yako upandishe juu, umngoje mumeo. Baba akitoka hapa alisemaje? Enda kumtafuta, waje hapa naye wayasuluhishe. Mbona watakaharibu tena? Eh? Hebu ngoja nimjulie kwanza kama amempata, amefikia wapi. Huyu mtoto atanitoa roho yangu mimi. Halo. Salamu alaikum. Nauliza kuhusu Harun, vipi ulimpata ama ni vipi? Nauliza tu maanake hujatujibu tangu ulipoondoka. Oh. Okay, haya sawa. Sawa, shasikia. Wako njiani mwanangu hawa waja. Eh? Babako asema ashampata, hivi wako njiani waja ili yazungumzwe, haya maneno yaishe. Mimi pia ashanichokesha, usinione hivi. Kwa hivyo Shadia, chukua mizigo ya wifi yako umpelekee chumbani. Ana wewe nenda zako juu kalale upumzike mwanangu, roho yako swafi mpaka atakapokuja. Sawa mama? Usimsumbue kibabu changu hichi jamani. Wewe akizungusha na mji tu. Eh?
Huyo alikuwa ni mamako. Ana wasiwasi kwelikweli, in fact ananiuliza kama nimekuona uko salama, na mimi nimemjibu nimekupata na tunaenda nyumbani sasa hivi.
Ah, Dad, nilikuwa naonelea wewe utangulie uende nyumbani, alafu mimi nitakuja baadaye. Immediately nitajileta. I just need some time alone to clear my head. That is all.
Yaani mwanangu, usiku wote umekuwa nao huo, haya masaa machache ndio atakufanya wewe upambanue masuala yako kweli?
Now I was thinking nitafute muda niende nikaongea na Hariri vizuri, nipate kujua msimamo wake so that I make a clear decision.
Mwanangu, hapa options ziko mbili peke yake. Moja, ikiwa huyu Hariri atasisitiza umwache Saida, moyo wako waweza hilo? Pili, je, uko tayari kumtupa mtoto wako kwa kumwacha mamake ikiwa itathibitika kuwa huyo mtoto ni wako? Mimi naona haya ndio masala nyeti kwako. Ukiweza kutafakari hayo na uyapambanue, basi matatizo. Kwaheri.
Umeshindaje mke?
Hatujambo, ni hizo stress tu.
Kwani kuna nini? Mbona wazungumza mambo stress stress?
Huyo mwana Usaida antupigia simu hapa huku akilia, kisa na maana ati hawaelewani na wewe mumeo.
Hilo ni jambo la kawaida tu. Watoto wakiwa pamoja ni lazima kutatokea kukurukakara. Kwani mke wangu umesahau hayo mambo mimi naye hatumepitia? Haya, ukamwelezaje?
Mimi ninamwambia hilo la kurudi hapa nyumbani halitawezekana. Yeye na akae huko huko na mumewe.
Kwani amemfukuza nini?
Hakumfukuza. Hajabu si ndio hii. Anataka kuleta kiserani tu hapa nyumbani na ili hali bado ndoa iko changa. Mimi ninamwambia akae huko huko.
Wacha mimi nitampigia simu mzee Iqbal tuyatatue haya matatizo. Hilo ndio jambo la busara. Hatuache hayo. Wacha nikupe habari mpya ya kazini kwetu.
Kuntokea nini nako huko kazini?
Leo bwana, kumkuja ripoti ambazo zisizo na ukweli. Unaona, yasemekana ile kampuni yetu imenunuliwa na tajiri mpya, na huyo tajiri asema atatufuta kazi sisi sote, aandike wafanyakazi wapya.
Mbona tumfiko na viserani safari hii jamani?
La, mke wangu, sio kisirani. Mimi ninavyojua tajiri mpya huwa na mambo yake mapya. Mimi sina wasiwasi, wacha tungoje tujue ukweli uko wapi, basi tajua la kufanya.
Haya, alafu sasa itakuwaje?
Mke wangu, usifanye wasiwasi, Wacha tupate ukweli, alafu tutakaa chini, tutajua la kufanya mimi na wewe, unaona? Na ikiwa ni ukweli, basi hakuna lingine la kufanya. Sisi ni kuhama hapa mjini, tuanze tu shamba, tukaanze maisha mapya.
Mimi maisha ya shamba.
Ah, karibuni, karibuni.
Naam, naam, naam. Asante sana, asante sana.
Ah. Hai Joseph, nashukuru sana kwa kunitembelea. Afadhali hata umekuja, maanake nilikuwa nimeshamwambia pasta nataka nitafute muda nije kwenu niwasalimie.
Hariri. Yaani toka ulipotoka kule kijijini, kila siku nimekuwa nikikaa nikiwaza, nasumbuka, ha? Najilaumu ni kwa nini angalau sijapata kutafuta nafasi nije mjini nijue Hariri anaishi wapi, angalau nipate kumjulia hali. Nimetatizika sana mpaka nikakaa siku moja nikasema ile siku nitakutana na pasta tu hivi, lazima niandamane naye nije nijue kwa kina Hariri ni wapi. Ndio leo nimefika, lazima.
Asante sana. Thank you so much for coming.
Naam, naam, naam. Jamani, naona nitawaacha mimi kwa maana nina shughuli kule kanisani za ningojea, na nimesema vyema nimlete mgeni kwako mjuane naye. So Joseph, iwapo utarudi kijijini, jamani, nenda kawapatie salamu zangu, waambie wakati ukifika nitarudi tena tuonane.
Naam, zishafika. Haya, pasta.
Na we Hariri, uwe na wakati mwema. Najua tutawasiliana mara kwa mara.
Asante sana. Haya.
Haya, muwe na wakati mwema.
Haya, asante.
Nimeshukuru sana pasta. Asante.
Jamani Joseph.
Cheupe. Cheupe. Njoo. Ah, ma afadhali pia umekuja.
Kwani sinafikiri kuwa umeniita Cheupe.
Lakini pia nilikuwa nataka kuongea na wewe. Ah, Cheupe, hebu nenda kaniangalilie chumbani kwangu kama pampa za mtoto zimeisha kwa sababu nataka kwenda shopping.
Naam auntie. Sawa.
Sawa.
Niambie kuna nini?
Unaona venye jana jua alinifanya. Yaani atasahauje anniversary yetu? Ma yule mwanamume anadharau wewe.
Mwanangu, si dharau hii. Mwenzio akazidiwa kazi nyingi kwake, ndio maana akasahau.
Ah, sijakataa mama kuna shughuli lakini utasahauje anniversary yako? Hiyo ndio siku ambayo tulioana, utasahau vipi? Anyway, lakini this time mimi nimemweza. Jana tulipoenda juu, alinipatia pesa akaniambia niende nikafanye shopping. Sasa ndo nataka kuenda kununua vitu ambavyo at least vitafurahisha roho yangu. Eh? Aya, niambie, nikuletee nini?
Chochote kile utakachoniletea tashukuru mwanangu.
Yaani ma huna kitu chochote ambacho at least watamani ambao ungefurahisha nafsi yako chochote kile.
Kile utachochagua wewe nitaridhika nacho mwanangu.
Sawa. Lakini nitakachokuletea ma usilalamike. Sawa.
Utalalamika.
Sawa, nitakuletea lakini usilalamike nikikuletea kwa sababu ushaniambia. Eh?
Utalalamika.
Haya, nitakuletea lakini usilalamike.
Auntie, pampa zikwisha.
Oh, okay, sawa sawa. Ah, wacha nikimbie. At least nisichelewe, nifanye fanye haraka nirudi.
Ah, sawa.
Ndio nisichelewe. Sawa?
Sawa.
Haya. Ah, kwaheri.
Yaani hata sijui nitawashukuru vipi nyinyi watu. Joseph, wajua kama si nyinyi kuniokota ningekuwa siko hai.
Hata usijali, mi naona kama ni mipango ya Mungu. Naona kama Mungu ndo alipanga tuonane.
Ndiyo.
Lakini nikuulize, toka ulipofika huku mjini maisha wayaonaje, eh?
Ah, maisha ni hivyo hivyo, panda shuka. Ah, nimepata mambo yamevurugika hata si vile nilikuwa nimeacha hapo awali, lakini itabidi nijaribu tu ni afix. Nitafanya nini sasa?
Usijali, mambo yatakuwa sawa tu. Alafu mimi nilikuwa na swali nataka nikuulize. Samahani lakini kama hili swali litakutatiza, lakini mi naona bora nikuulize tu. Hivi nikuulize, umewahi kupata mpenzi ama kuolewa? Usicheke.
Joseph, mbona umeniuliza hilo swali?
Usicheke. Mi nina sababu ndo maana nimekuuliza. Wewe nijibu tu.
Hebu ngoja, sababu yenyewe ni nini?
Ngoja mimi Hariri, kusema ile ukweli, mimi nilikuwa napanga kuoa.
Eti? Wewe. Wewe nani wewe kwanza? Hebu simama. Unataka kufanya nini? Ha? Sina kuuliza, ongea.
Lolote la kuniuliza niulize mimi. Wachana na mgeni wangu.
We kaka, kwani vipi? Mimi nimekuja kumwona Hariri, wewe niuliza mimi nani kama nani kwani?
Sasa wewe unakuuliza mema, mimi ndio kuuliza wewe nani?
Tafadhali wacheni kugombana. Wewe kwani Harun ulikuwa wasemaje?
Nilikuwa nataka tuongee.
Tuongee nini sasa?
Wewe kijana, utapata nafasi. Tupe nafasi. You're not picking my calls.
Nini?
No, surely Hariri. Mimi najaribu kupigia simu, you're not picking my calls. Alafu anachukua simu na rafiki yako Eliza, isitosha ananikatia simu. Surely hata kama umekasirika.
Nakuuliza Harun, ulikuwa wataka tuongee nini yani? After umeshaniambia kwamba you're married, wataka tuzungumze tuongee nini?
Lakini Hariri, I explained it to you. Sikuwa na option nyingine. Eh? I had to do it. Na nilikueleza. So, but kama unavyojaribu kukueleza ni kuwa I can rectify all that. Eh? Mimi nazarekebisha tupate kurudi tuishi pamoja.
Harun, sikiza. The only way you can rectify this situation, my dear. Tumeshaketi chini mimi na rafiki yangu Eliza na ameni advice. Mwache bibi yako unioe mimi. Si wasema wanipenda?
Okay, yeah, but it is not that simple. I will need some time. Eh? Nitahitaji muda kidogo nifanye hilo jambo. It's not that simple.
How much time?
As soon as possible. Eh? Meanwhile, Hariri, siweza chukua mizigo yako karudi kule nyumbani tuishi pamoja. Meanwhile tukingoja kusolve hii shida.
No, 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 no. No, Harun.
Okay, fine. Mimi nitajaribu kabisa iwezekanavyo nihakikishe kuwa I get rid of her so that you come back, we live together like before. But meanwhile, mimi nataka kuuliza swali moja. Hmm? Niangalie Hariri, nakuuliza swali. Huu kijana ongea naye hapa ni nani? Tena yasema nataka kukuoa. Eh? Nani?
He's just a friend.
A friend. What sort of friend huyo anafika kiwango cha kusema nataka kukuoa?
Harun, fine. Huu ni yule kijana ambaye aliniokota ile time nilikuwa nimepotea nilipokuwa kijijini. Yeye ndo alinisaidia.
Sasa kwa vile alikuokota, ya kufuata fuata hadi nyumbani akisema nataka kukuoa.
Ah, Harun, sikiza. Wacha kuniuliza maswali. Kwani waongea saizi waongea kama nani? As of now you are nobody to talk. You're still somebody's husband. Wasikia? Wewe bado ni bwanake mtu. Kama wataka kuja usimame mbele yangu na uongee na sauti na usikike. Fanya hivi, mwache bibi yako na urudiane na mimi. Sawa?
Yes.
Mr. Joe.
Yes, please.
Mambo?
Poa sana, vipi?
Poa.
Niambie, field kumekuwaje?
Apple siku baya, jua ndio kali sana. Yes.
Pole sana.
Asante.
Anyway, mimi nilikuwa naenda lunch. Sijui twende nikakununulie.
Hapana, mimi nimechoka, sitaki jua nipige tena.
Come on.
Kwani lunch ni wapi? Sio mbali?
Ni hapa tu across. Sio mbali. Wewe twende bwana, acha maswali mingi.
Okay, sawa twende.
Acha nikuweke hii file eh. Twende. After you.
Ma, niandae chakula?
Kwani babako hajaja?
Mimi sijamuona.
Awe ankwenda wapi? Si mimi ninazungumza naye tu hivi punde. Akasema yuko njiani. Ama awe hakumpata Haruni?
Siwezi jua. Nafikiri ndo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salaam. Vipi, mbona uko peke yako? Haruni yuko?
Harun nimempata, lakini tukija ampitia mahali kidogo alafu atakuja baadaye.
Na umempata wapi?
Si mimi niliwaambia andala katika ile nyumba yetu mpya.
Ana akili nzuri lakini ataacha vipi huyu nduguyo mkewe ndani ya chumba ende akalale usingizi wake kwenye nyumba mpya?
Mwanayo Yasmin ana matatizo. Matatizo ambayo yatakikana sisi tumsaidie kutatua tena kwa haraka.
Matatizo gani tena?
Mambo makubwa hayo. Lakini atakuja kujieleza yeye mwenyewe hapo atakapokuja. Tumsikize kwa makini.
Shadia mwanangu, andaa chakula. Au matatizo yakija, tukishasikia tuwe tumjandi. Eh?
Ah.
Mpe simu.
Halo. Vipi Shem?
Poa, niambie.
Poa poa, niambie vipi uko home?
Siko nyumbani, niko supermarket nafanya shopping.
Ah, uko na mzee nini?
Siko na mzee, niko peke yangu.
Wajua nimemuona na mwanamke mwingine mzuri kweli nikafikiria ni wewe.
Eti mmemwona mzee na mwanamke wapi?
Wako huku wameingia kwa hii hoteli hapa Chuda hapa.
Aya, sasa na wewe uko wapi sasa hivi?
Mimi niko hapa nje ya hii hoteli. Wewe njoo mimi nitakuonesha direction fresh. Wewe fika tu hapa Chuda hapa hivi.
Aya, sawa, wewe ningoja hapa ponaja sasa hivi.
Ah, poa poa. Okay.
Basha.
Marhaba mama. Haya, wajisikiaje?
Ah, nenda katie chakula ule mwanangu. Sisi tushakula bado wewe tu.
Hata sisikii njaa, ninashiba.
Lakini Saida una nini? Kila saa husikii njaa. Utakaa na njaa mpaka lini? Leo jua kama wajiumiza mwenyewe na muumiza mtoto. Hebu kula mtoto apate nguvu.
Baba, umpata habari zote kuhusu Harun?
Mimi nilikwambia usifanye wasiwasi. Haruni yuko. Haya, nenda ukatie chakula ule ushibe, alafu uje ukae hapa sasa tuzungumze matatizo yenu.
Sasa yuko wapi na jana alilala wapi?
Hiyo ni stori ndefu mwanangu. Mimi nishakwambia toa wasiwasi, Haruni yuko na yuaja sasa hivi.
Mimi sija na mgoja huyo Harun aje anieleze kwa nini yuanitesa hivi. Mimi nimechoka mama. Harun, nataka uniambie kwa nini unanitesa kiasi hichi? Mimi nimechoka. Kwa nini unitoe kwetu ulete hapa kuja unitese? Harun, mbona unifanya makuru kiasi hichi lakini? Mbona unanitesa hii nafsi yangu? Kama unitaki si uniambie. Mbona unifanya hivi lakini?
Ashakusikia sawa, lakini mimi nataka tuongee kama watu wazima. Hebu kaa tuongee.
Sikai. Mpaka unieleze ulikuwa wapi jana.
Keti, keti mwanangu. Mume wako akwambia ukae, kaa chini msikize.
Kusema ukweli, mimi siko tayari kuendelea kuishi na Saida kwa mke wangu, kwa sababu mimi sina uhakika kama huu ujauzito ni wangu. Mimi nilikuwa nataka leo atueleze mbele ya kila mtu hapa, hii mimba ni ya nani?
Harun, hii mimba yako, wallahi vile Harun, hii mimba yako. Mbona sasa waniruka? Harun, kama wallahi mimi sidanganyi Harun, hii mimba yako. Mbona sasa waniruka? Kwani mimi ni chizi? Mimi nina wazimu. Harun, hii mimba ni yako. Ama nataka tukapimwa ndio ujue kwa hii mimba ni yako. Mimi nina wazimu.
Hizi stori za kupimwa zatoka wapi? Nyinyi jamani, wacheni kumtia huyu mtoto kisirani. Eh?
Hebu tusikizaneni. Mama, hebu natuambie, hii mimba wewe una hakika ni ya Harun na uko tayari kwenda kupimwa?
Baba, wallahi vile mimi nakuapia hii mimba ni ya Harun. Harun sasa hivi yasema mimba si yake kivipi? Mimi hivi nitakuwa nina wazimu nasema hii mimba si yake. Na mtu ninakaa naye huyu.
Na hii mimba ikipatikana si yangu, tuachana hapo hapo.
Na ikipatikana yako.
Haya basi, basi basi basi, hayo yashakwisha.
Ikipatikana yako.
Mimi nitafanya utaratibu, hii mimba iende kapimwe. Basi, sawa? Sawa?
Mama, umeona Harun? Umeona Harun?
Kuwa na subira mwanangu, kuwa na subira.
Sasa sikiza. Wameingia pale vile kwenye ile hoteli pale.
Una uhakika umemwona Joe akiingia hapo na huyo mwanamke?
Mimi nakwambia ninawaona wakiingia pale. Yeye hakuniona lakini mimi namuona.
Wewe nenda mpaka pale ndani utakwenda kuona. Mimi siwezi ingia hapo ndani sasa hivi. Sio jui wanijua.
Asante.
Sawa. Poa.
Correct me if I'm wrong, lakini naona you'll have a great time with you.
Joe, huyu mwanamke ni nani? Nakuuliza huyu mwanamke ni nani?
She's my workmate.
Your workmate. Yaani wewe bado utulie kazini, uangalie kazi yako na familia yako, unapeleka workmates nje, si ndio? For lunch. Yaani jua hata una haya. Siku za mwezi ni 40 na leo nimekupata.
Come on, Maya. Una shida gani wewe?
Shida.
Yao.
Waniuliza mimi nina shida gani, Joe? Yaani mimi nikupate wewe alafu wewe you have the audacity to ask me nina shida gani? Akili yako ni nzuri wewe?
Mr. Joe, who is this woman?
Excuse me? Unauliza kama nani? Yaani mimi nikupate na bwanangu alafu unauliza who is this woman? Shame on you, hata una haya.
Nakuuliza juu hauna heshima.
Sina heshima.
Mr. Joe is my workmate.
Kwa hivyo wewe workmate wako wote wanakupeleka lunch, si ndio? Tena nyamaza kabla sijakuanzia sasa hivi.
Maya. Maya, acha aibu zako. Hapa tuko hotelini, huyu ni workmate yangu, we are just having lunch yangu. Hakuna.
Sitaki kujua kama ni workmate wako kama ni nani, Joe, ni mawili. Enuka, twende, aondoke ama hapa na kazi wa fujo, ndio utajua fujo ni nini. Now. Nilikuwa nataka kupata, si ndio? Yes, siku za mwezi ni 40. Leo nataka uniambie kila kitu. Usikie nitakuacha, ndio uniambie kuwa huyu mwanamke ni nani, kwa sababu hizi ndio zimekuwa tabia zako. Niambie.
Betty, nipatie nafasi kidogo.
Yes.
Unaona nini wewe? Nakuuliza Maya, una shida gani wewe? Ha?
Mimi ndo na shida, wewe ndo na shida.
Sikiza, nataka ufanye hivi. Rudi nyumbani sasa hivi, and if you don't do that, hatua nitakayochukua hutaipenda. I'm telling you.
Yaani hivi Joe ataka kuniambia kuwa mimi wataka kunichukulia mimi ni kinyangarika wamthamini ule mpumbavu, sio?
Nikwambie mara ngapi lakini wewe? Nikwambie mara ngapi kwamba yule ni mfanyikazi mwenzangu? Ha? Nilikwambia aliletwa na boss. Na isitoshe boss mwenyewe yuko around. Wafikiria akituona hivi atachukua hatua gani? Wataka nifutwe kazi kwa sababu ya ujinga wako? What's wrong with you, Maya?
Nisikize. Haya maneno hayataishia hapa na kungoja nyumbani. Ama pia hautakuja, uniambie na kabisa nijue. Niambie. Ah, nipe pesa ya taxi. Nipe pesa ya taxi na kungoja nyumbani.
Are you okay?
Betty, I'm sorry. Pole sana.
Usijali, nimemuelewa. Ana haki ya kulinda mali yake.
Unajua amevuka mipaka. It's just too much.
Tu usiwe na wasiwasi. After all, there's nothing between us. So, usijali.
Yeah, I know, but this is an embarrassment. I mean, hii ni aibu tupu.
Nakuelewa, but usijali.
Anyway, lazima nimtie adabu.
Mtie adabu kivipi?
Mi najua vile nitakavyomfanya.
Please, usimpige.
Wajua Betty, Waswahili wasema mke hapigwi kwa gongo.
Yes. Upigwa.
Acha nisimalize.
Sasa.
Hey, yaani Job anaweza nifanyia hivi? Nakwambia hii nyumba leo hapalaliki mpaka aniambie yule mpumbavu ni nani. Na mgoja hapa hapa. Yeye anijui. Ma, weza amini nimempata John na mwanamke kwa restaurant. Mkahawani hivi wamekaa wanacheka red handed hata na haya.
Umempata nani na nani? Mbona sikuelewi?
Maana kwambia nimempata John na mwanamke hotelini. Yaani hata hana haya. Joe.
Lakini ulipotoka hapa ulisema uenda supermarket. Ilikuwaje mpaka ukamshika mumeo na mwanamke?
Ah, mimi nilikuwa naenda supermarket. Kabla sijafika supermarket, rafiki yangu akanipigia simu akaniambia amemwona John na mwanamke. Nikienda kwenye hiyo hoteli na wapata hapo wamekaa. Raha mstarehe. Yaani hana hata hana haya. Red handed nimempata mama, red handed.
Hizi habari ulipata na rafiki yako
Eh, nilizipata na rafiki yangu.
Maya? Wataka kuharibikiwa mwanangu? Hujajua marafiki ni watu wabaya sana.
Ma, John nimempata hotelini na mwanamke. Mbona hatuelewani? Nimempata na mwanamke.
Uliwapata wapi na mala gani? Sinaona jambo la kawaida hilo tu mwanangu, ni jambo la kawaida, hakuna makosa yoyote.
Jambo la kawaida mama.
Hotelini tu wakila lunch, kuna makosa gani hapa?
Hakuna makosa.
Hakuna makosa, hilo ni jambo la kawaida. Nataka Joe akija umuombe msamaha, umuombe msamaha.
Nifanye nini? Mami nimwombe Joe msamaha.
Eh?
Yaani badala yeye ndo nimpate na makosa alafu mimi ndo nirudi nimwombe msamaha. Ni akili gani hiyo? Mayo sijafanya. Na akija leo kwenye nyumba ataniambia huyu mwanamke ni nani? Mimi sitaki upumbavu.
Shikamoo.
Marhaba.
Vipi, umeshindaje?
Ah, tumeshinda vyema. Habari ya kazi?
Ah, salama tu, labda nyinyi.
Mama ushindaje? Wataka kuja tulivyoshinda wakati umeniacha hapa nikiangalia mtoto wako, wewe uko busy huko unapeleka wanawake nje unanunulia lunch. Mmeshindaje?
Ngoja Maya, tafadhali ngoja, tutazungumza baadaye. Wacha kwa sasa niongee na mama.
Tuzungumze baadaye. Hakuna haja tuzungumze baadaye Joe. Wacha tuwazungumze hapa hapa mama akisikia. Hakuna cha kuongea baadaye mimi na wewe.
Ma, sioni haja ya kumuingiza mama katika haya mazungumzo. Kama kuna tofauti baina yetu, wacha tukae, tuongee, tuelewane. Eh?
Hakuna mambo tofauti sijui ni maana najua hatutaelewana. Na mimi langu ni moja tu, niambie yule mwanamke ni nani basi. Sina shida.
Wacha nijieleze kwa kifupi.
Nasikiza.
Pale kazini, mfanyikazi mgeni anapokuja, mi hupewa jukumu la kumuonyesha na kumwelezea kazi vile inafaa kuwa. Na huyu mwanamke ambaye tunazozana juu yake ni mmoja kati ya hao. Na nilikuwa katika hali ya kutekeleza majukumu yangu tu. Sasa sioni kuna shida gani, sioni hata kuna tatizo gani hapa. I mean, I don't get you, Maya. Seriously.
Baba, pia mimi nakuunga mkono. Mambo ya kazini Maya hafai kuingililia.
Wasikia? Sasa Maya, nataka uniambie, kule mjini ulikuwa umefuata nini? Mjini umefuata nini?
Eh?
Mjini umefuata nini?
Oh, kwa hivyo sasa ataka kuyageuza haya maneno.
No, sikiza Maya, nataka uniambie umeenda kwa ruhusa nani? Umeniomba ruhusa wewe?
Hey! Kwa hivyo kwa hivyo mimi nimekuwa mfungwa ndani ya hii nyumba.
Au umeniomba ruhusa wewe?
Sifai kutoka mpaka niombe ruhusa. Mfalme akishasema yeye toka ndio nitoke, si ndio? Ndio maana mimi kila siku jamani naimba kwenye hii nyumba, mimi nataka nitafute kazi. Maswali.
Sasa sikiza, hakuna cha kazi, hakuna nini hapo. Hakuna kazi mpaka siku ile tutakaa tuelewane, tujue vipi kazi itakuwa.
Na mimi basi ndo nakwambia hivi, mimi kazi nitatafuta na kazi nitapata, na nikipata sikuombi ruhusa yoyote, wala hakuna kukaa kuafikiana. Na tafadhali ukiniona huko nje nafanya kazi zangu, usiniulize maswali kama ya kupumbavu kama hiki, kwa sababu mimi nimechoka.
We Maya, Maya, we Maya, Maya, we Maya, nilikufundisha tabia hii ya kuzungumzia mumeo vile unavyotaka.
Mimi nimekucha kucha, umenichokesha Jo. Nini?
Ni tabia gani hii unaanza wewe mtoto? Ha? Hii si tabia nzuri kabisa, wanyaibisha mwanangu. Ah.
Umemsikia alivyoongea?
Nasikia mwanangu.
Umemsikia maneno aliyosema? Sawa. Sasa acha mimi nikajipumzishe, wacha nikatulize roho, alafu tutajua nini nitakachofanya. Siwe mjuaji sana, sio?
Waona mumeo hana amani katika nyumba yake mwenyewe. Mwanangu, utarekebisha hii tabia yako ama itakuwa ni hivi kila siku? Tabia gani hii mwanangu? Ni vile nilivyokufundisha tangu dogo wako. Ah.
Uendapi sasa? Sinakuuliza uendapi?
Nakwambia achana na mimi wewe.
Angalia sasa, mumeo huyo yuaenda. Mwanangu, itakuwa ni hivi kila siku twateta, nyumba ina amani. Kama ni hivi, mimi afadhali nirudi shamba. Hii mambo ya aibu siyawezi mimi mwanangu, siyawezi kabisa. Afadhali nirudi shamba.
Morning, Betty.
Morning Mr. Joe. Mr. Joe, kwani hukulala nyumbani?
Beti, mambo ya mke wangu ni mazito.
I know, but simukae chini mumalize hizo tofauti zenu.
Beti, wamjua mke wangu, eh? Wamjua alivyo. Imagine jana, yani nilipofika nyumbani tulizidi kuzozana. Au nipatia time, hataki kunielewa. Mimi sikulala nyumbani. I had to go and sleep out. Simuelewi mke wangu yataka nini, si I just don't get her.
But you look awful, eh? So it's either urudi nyumbani ubadilishe nguo ama uende ununue shati jingine ubadilishe.
What?
Yes, uende ununue shati.
Mimi nirudi nyumbani nikaonana na mke wangu?
Yeah.
No way. No way. Sitaki kuonana na huyu mwanamke kisirani.
Sasa utakaaje hapa ofisini hivyo? Hata wafanyikazi wakuona watakuchukulia vipi? Sawa basi, kama hutaki kurudi nyumbani, Mr. Joe, nimekuelewa eh? Sawa, we do this eh? Nenda ununue hiyo shati then you go to my place ubadilishe. Hiyo unaje?
Really?
Yeah.
Wacha tu mimi niende nikanunue shati lingine nibadilishe.
Sawa, ndio nimekwambia ukishanunua uniambie, nitakupeleka kwangu utachange. Hamna shida.
Sawa sawa.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, umelalaje?
Hivyo hivyo tu makuchi kwacha.
Ah, basi chukua kikombe cha chai, weke chai unywe.
Mimi hata sina hamu ya chai. Unajua Joe jana hakurudi. Sasa hii ni tabia gani? Hiyo ni anaonionyesha ni jeuri ama ni dharau, kwa sababu mimi simuelewi. Hii si mara yake ya kwanza kulala nje mama, hii mara ya pili.
Lakini hii shida jitakia mwenyewe mwanangu. Wewe mume akija uko juu makelele, hata ungojei pia akapata kituo pia. Kazi yako kumpigia kelele. Mwanangu, rekebisha tabia yako mwanangu.
Sasa mama, mbona uongea hivi? Ha? Yaani mtetea Joe kama Joe ndo mtoto wako ilhali mimi ndo mtoto wako. Mbona mpendelea?
Simpendelei, lakini namuunga mkono, maanake hii tabia unamfanyia hainipendezi kamwe. Tabia yako imekuwa, yaani umekuwa na mdomo, mume akiingia hauna kumkaribisha. Mbona mkimbiza mumeo? Wajua mkimbiza mumeo, na akipata mwingine huko nje sije ukamlaumu. Jaribu kujirekebisha. Hii si tabia nzuri mwanangu.
Sasa mama ongea kama wanaume wa sasa ni kama wenu wa zamani. Ah, sasa hivi mama wabembelezeki.
Mwanangu, hakuna mume wa zamani wala nini, lakini nitakupa mfano. Wamwona simba? Simba ni mnyama mwitu, lakini ukimbembeleza utamini kama ni simba, atalegea, hata utajua kama ni mnyama mwitu. Kwa hivyo ni mfano wa huyo mumeo. Jaribu kudhibiti ndoa yako, jaribu kumrekebisha huyu mumeo kwa njia ya wewe kujirekebisha. Akija ndani ya nyumba, mbembeleze, kuwa mkarimu, we huru mpole, mumeo mtaishi na raha. Lakini tabia yako mume akija uko juu, uko mdomo uko juu, matusi yako juu, mume atakutoroka.
Sasa mwenyewe wamjua alivyo. Kitu kidogo tu ashakasirika, sasa ati kwa sababu ya kugombana gombana huyu ameenda kulala nje. Sasa nataka mimi nifanyeje?
Mwanangu, nisikize haya nakufundisha ya malimwengu haya. We rudi chini, usichukue jukumu la mume tu ataka kulibeba wewe, uliwezi hata kidogo. Rudi chini, kuwa mke, kuwa mke wewe mwanangu, na ujaribu kumbembeleza mume, mpikie chakula kizuri, akija maneno mazuri, utaona hayo nayokupa usia wangu, utaona mume mbadilika, utaona shida tena. Atakuwa akiwa huko kazini yafikiria nyumbani.
Nashasikia.
Yes. Ah, Betty.
No, Mr. Joe.
Karibu.
Thank you.
Karibu sana.
Asante. Wow.
Aha.
Now you look maridadi.
Ah, asante.
Najua haipendezi bosi, unakuja kazini nguo zimekunjana ni kama hauna mke. You look better now.
Ni kweli Beti, lakini unajua wakati mwingine huwa inabidi. Inaweza kuwa uko na bibi ndani ya nyumba, lakini ikawa hakupi amani kabisa. Utafanyaje?
But Mr. Joe, mkeo anakupenda sana. Ndio maana anakufanyia wivu.
Beti, kama kupenda ni hivyo, basi amevuka mipaka. Unajua, mi wanadhani huyu mke wangu hakupata malezi bora. Uona is imagine, eh? Kwa mfano ningelikuwa nimekaa na watu waheshimiwa, alafu sasa yeye alete mambo yake yale aliyoleta jana, ingekuwaje? Beti, hiyo haikubaliki. Anyway, nikuulize Beti, hivi wewe umeshaolewa? Unajua inaonekana haya mambo unayafahamu kiasi.
Kweli mi nimeshaolewa, ndio maana mambo haya si mageni kwangu. But mimi upande wangu mume ndo alikuwa na wivu sana, ndio maana nikakwambia mkeo anakupenda.
Okay. Ah, Beti, mimi nimekujua kwa muda mfupi sana, lakini ukweli ni kwamba wewe unaonekana ni mwanamke mwenye busara sana, na maneno yako unayonieleza ni ya kiutu uzima, na sijui, lakini kama ingelikuwezekana, Beti, mimi naona ungekuwa mke wangu.
Shadia. Shadia.
Abe mama.
Hebu.
Ah, mama. Saida ambeba nguo zake zote na vitu vyake vyote ankwenda zake.
Ati nini?
Ameondoka na nguo zake zote mfungaji.
Amekwenda wapi?
Ah, mimi sijui.
Mwanangu Shadia. Mtu toka naye ndani ya nyumba, afunganye virago vyake na nguo zake na kila kitu aondoke, usimuulize ameenda wapi, ndivyo hivyo.
Sasa mimi mama alipomuuliza yeye anaambia anchoka kukaa peke yake, asema Haruni hamshughulikii jambo lolote, si wa mavazi, si wa chakula, si wa lolote. Kwa hivyo ankwenda kwao, na akasema iwapo Haruni atamtaka amfuate kwao.
Tosha hapo ulipofika. Hayo maneno mwanangu Shadia sitaki tena kusikia wazungumza. Ni ya watu wazima. Yaacha babako akija tutazungumza naye. Sisi na familia kina Saida tutakaa chini tuyatatue. Maanake hakuna suluhisho nyingine hapa mpaka huyu mwana azaliwe tujue.
Ehe, sasa hapo hapo kwa maona mama, mimi naona huyu Haruni mimi nimkoje, nije nimuulize. Sasa tuseme kwa mfano yule mtoto azaliwe, apimwe, ajulikane ni wa Haruni, atamkubali ama atamkataa?
Sasa waona hapo umesema. Hicho ndo kizungumkuti mwanangu. Huyu mwana akizaliwa ndo atakayeleta suluhisho. But for the meantime ni tusubiri tuangalie rehema ya Mungu. Nenda katayarishe chakula.
Haya mama.
Mr. Joe, mbona unishangaza?
Ah, nakushangaza kwa nini?
Ni mapema sana tumejuana.
Beti, unajua Waswahili wakwambia nyota njema huonekana alfajiri, na maneno yako unaoniambia ni ya busara tena matamu sana, kinyume na mke wangu alivyo.
Asante sana Mr. Joe kwa sifa zako, lakini kiupande wangu ningekushauri uende ukae chini na mke wako mumalize hizi tofauti zenu,
Okay.
na usifikirie kuwa ati utapata amani kutoka kwangu, cause ni mapema sana tangu tujuane.
Na nakuelewa maneno unaonieleza, lakini ukweli ni kwamba baada ya matukio ya jana, aibu alionipa mke wangu jana amenitoa hamu kabisa kabisa. Anyway, nitajaribu kufuata ushauri ulionipa. Nione labda kama kutakuwa na mabadiliko ama itakuwa namna gani.
Anyway, tuyache hayo, turudi na tuendelee na kazi.
Yenyewe.
Ah, Joseph, Jamani, asante sana kwa kuja kunivisit.
Hata mimi pia nashukuru nimekuja kukuona hizo siku mbili tatu. Umenikaribisha vizuri. Angalau saizi najua waishi wapi. Na pia nashukuru Mungu nimekupata ukiwa na afya zako ukiwa mzima.
Asante.
Shukuru sana. Ingawaje nia yangu ya kuja huku ilikuwa tuje tuongee alafu tukubaliane kama wapenzi wawili tuwe kitu kimoja, lakini nimeona kwa vile sasa kama kuna mtu basi haina haja, mimi naona afadhali niende nyumbani.
Joseph, jamani, hebu njoo tuzungumze. Hebu njoo tuzungumze. Nakuuliza Joseph, mbona wapoteza muda wako na mimi?
Naam. Mimi sidhani kama itawezekana. Kwa hiyo mimi moyoni mwangu mimi nilikuwa nishaamua ni wewe sasa. Mi niko tayari kusubiri hata kama ni miaka mingapi. Ukiona mambo hayaendi vizuri na yule jamaa vile mlikuwa mmepanga, basi mi niko tayari wakati wote, utaniambia.
Na ni kwa nini Joseph? Kwa nini yani?
Hata usijali, usijali. Si wacha mimi nielekee. Wacha tu mimi niende nyumbani. Niende nyumbani.
Sawa.
Basi wacha mimi nielekee sasa.
Basi chukua hii pesa ufanye fare.
Usijali, fair nayo.
Hapana Joseph, I insist, chukua.
Ah, sawa basi, asante.
Haya, asante.
Nashukuru. Sawa basi, wacha mimi nielekee. Tutaonana.
Sawa sawa.
Kwani kuna nini mwanangu? Mbona ukuja na kilio hivi? Na mijibegibegi hii yote ya nini?
Mama, mimi ni nchoka, mimi simtaki tena Haruni, nchoka.
Sasa unchokana na Haruni kivipi mwanangu? Ndoa yako bado hii nchanga. Hamu unchokana vipi tena?
Mama, Harun hana jicho la kuniona. Harun hali chakula changu. Harun yeye waja kwao yongea na mamake, lakini mimi anioni. Hebu mama niambie mimi nitaishi na Harun vipi? Hanithamini. Mimi ni nchoka mama.
Yote tisa haya mwanangu. Humavae ushamwambia kuhusu haya maneno haya yote?
Mama, ufikiri mimi nishamwambia mara ngapi? Nishamwambia kila siku namwambia yeye hata hashughuliki kabisa. Yajifanya hamnazo, anitia huku akinitoa na huku. Hebu niambie mimi nitaishi na Harun vipi? Eh? Alafu kinachonitia uchungu mimi mama, Harun wasema hii mimba si yake. Hii mimba itakuwa ya nani mama kama si Harun? Yeye si ndo alionioa, kama mimi ndo na mtu kando. Mama, mimi ni nchoka.
Makubwa haya. Sasa we haya hayakuhusu tena. Naona sasa yatuhusu sisi. Kwa hiyo we tulia, tumgoje babako aje hapa tuyajue mbivu na mbichi. Sasa fanya hivi, chukua hii mizigo twende huko ndani uende ukapumzike.
Halo, vipi bro? Ah. Ah, nilifanya tena basi katokea poa kweli. Ah? Mimi nakwambia nataka kumpigia simu sasa ndo nimuulize amefikia wapi hapa. Ah. Ati? Warudi Kenya? Warudi lini? Ah. Ah, poa. Wacha basi mimi nitamtafuta nimwambie kama uko njiani. Ah. Okay, poa. Bye. Okay, poa. Bye.
Nataka pitia benki kuzungumza na yule manager nione atanifanyia mipango gani ili kuweza kuimarisha ile biashara.
Hayo ulionao nayajua, lakini na haya aliyoko hayafahamu.
Nini?
Saida nasikia ampaki mizigo yake yote na nguo zake, kila kilicho chake.
Kituko chake ankwenda zake.
Amehama. Mbona hakutueleza sisi kama yuhama?
Si ndio hayo? Sasa mimi wasiwasi wangu ni je, atakapofika kwa hao wazazi wake, wao watakuwa na wasiwasi, watujulie na sisi wajue kuwa ni akili ya ule mtoto hatujamfukuza, ama watachukua hatua gani?
Hilo ni jambo la kutia wasiwasi. Mimi naona kitu kilichobaki sasa ni tumuite huyu Haruni tuje tumuulize maswala kumhusu huyu bibi, na akishikilia ni ile ile mimba ndio matatizo, basi sisi tutamkubalia Usaida akae kwao mpaka atakapojifungua. Nafikiri tutakuwa na maamuzi sawa sawa.
Yeah. Sioni kama hilo ni wazo baya. Sasa tufanyeje? Tumuite Haruni hivi sasa tumweleze ama?
La, mimi napendelea twende mpaka huko aliko Harun tukazungumze naye. Tukimaliza mazungumzo tutapita moja kwa moja kwa babake Saida, tutawaeleza maamuzi yetu.
Ni kweli. Nakubaliana na wewe. Sasa acha mimi niende juu, nijitayarishe, nibadilishe nguo twende zetu.
Jambo rahisi bwana, tukae tukutia mawazo bure. Oh.
Mambo Hariri.
Ah, poa, niambie Eliza.
Vipi?
Poa tu.
Mbona una wasiwasi hivyo?
Kuna simu nilikuwa na ngoja hapa ya Harun lakini naona amechelewa kweli hata.
Simu ya Harun?
Lakini naona amechelewa. Kuna issue fulani tulikuwa tunataka kudiscuss.
Issue gani hiyo ama unataka kwenda kwake?
By the way, sijakuelezea hiyo story Eliza. Wakumbuka nilikueleza kuhusu Joseph, yule jamaa aliniokota kijijini akanisaidia.
Ah, ya, yule ukaniambia na roho safi.
Exactly. Basi Joseph alikutana na pasta kijijini. Pasta akamwambia aje kunivisit. Joseph naye kuja hapa, kumbe alikuwa amekuja na nia ya kupropose. Ngoja nikuelezee.
Hey, ehe.
Alikuwa amekuja kupropose marriage. Tumekaa chini na Joseph tuongea, Harun akatokea. Akasikia Joseph akiniambia yataka niwe mke wake. Sivyo?
Akasikia akipropose.
Akasikia akipropose marriage. Ilikuwa incident wewe. Ilikuwa issue kubwa, walitaka kupigana yani ai.
What?
Ai.
Alafu sasa mwishowe
Mwisho niliketi na Harun chini tukaongea, nikamwelezea vile, wakumbuka vile ulini advice.
vipi? Sababu advice nimekupa nyingi Hariri na wewe usikii.
We nawe Eliza, vile uliponiambia kwamba Harun kama yanipenda kweli, amwache mke wake anioe mimi.
Eh? Yeah.
Yeah.
Response yake ilikuwa nini?
At least ilikuwa positive manake amekubali. Amekubali, wasema atakufuatilia hiyo process ya kwanza divorce na bibi yake.
Amekubali.
Yeah.
Na ukamwamini atadivorce bibi yake. Mbona Hariri uko hivyo mbabaike babaike huyo mwanaume lakini?
Eliza, mbona wewe uko negative hivyo?
Siko negative, I'm just being realistic.
Okay, fine.
This is not you. Hata kupigia hajakupigia bado.
You know the truth is, hata nifanye nini Eliza? Regardless of what happens, hata kama Harun ameoa ndio, bado nampenda Harun, sitakudanganya. I'm sort of hoping, I'm really hoping kwamba atanichagua mimi.
Saida dadangu, ilikuwaje ukuja nyumbani na mabagibagi yako yote?
Farida, nakwambia kimeumana wewe. Yaani kimeumana hata sijui mfanye nini. Haruni yasema hii mimba si yake.
Kivipi?
Yaani ameshikililia hapo hataki hata kupaacha.
Na huyu mother-in-law wako anasemaje kuhusu story?
Ah, huyo naye ndo mwingine, kazi ngunipiga mafumbo tu. Leo ananiambia hili, kesho ananiambia hili, hata simuelewi.
Si wewe ndio mke wa halali wa Harun? Mbona mama Kofia afanye hivi, aanze kufuatana fuatana na kisichana kidogo hicho?
Farida dadangu, unajua yule mwanamke ni mtu mzima na ana hekima sana. Labda yeye ameanza kushuku kuwa hii mimba si ya Harun. Ndio maana saa hizi yuko upande wa yule msichana. Maanake yani si kama vile kawaida, amebadilikia pia yeye. Mimi naona kutoka huyu msichana aje, huyu mama sasa hivi yuko upande wa yule msichana, yuko upande wangu tena kabisa. Yaani it's like aniruka pia yeye.
Mimba si Harun, mimba si Harun kivipi? Wewe usikubali, shikilia hapo hapo.
Farida, wewe si unajua mimi nikishikilia jambo langu nakwambia Harun atapanda juu chini afanye nini, lakini hata nikashikiwa kisu, hata nikashikiwa bunduki, hii mimba ni yake, nakwambia atake sitake mpaka tupate suluhisho. Hii mimba ni ya Harun, wala hata mshipa unidunge.
Saida, unaonaje tukaenda kumtafuta huyu msichana, tukajua pale ambapo anaishi, alafu tumpe adabu, aachane kufuatana na mabwana za watu. Ama unaje?
Ah, Fuchs ndo huwa amepiga basi. Hai.
Mambo vipi Hariri?
Ah, poa babe, sema.
Sasa mimi bana nishaanza process ya kuachana na Saida. And in fact, mi nataka hiyo process iende kwa haraka haraka sana.
Ah, Fuchs. I'm so happy to hear that, honey. We fanya fanya at least tu turudiane vile tulikuwa tukiishi pamoja.
Yeah, that is okay. So, in the meantime, si ungekuja nyumbani bwana tukaanza kuishi pamoja kwa sababu mi naanza kuona unaanza kupata temptations, eh? Isitoshe nimeanza kuona umeanza kunyemelewa nyemelewa. Huyu jamaa mambo yake mimi sitaki. Uonaje?
Hapana, Joseph hayuko, amesharejea kwao Harun. We relax honey, mimi si nimesha kupromise. Usijali, bado tuko pamoja. We fuatilia tu hiyo process yako ya divorce at least. You know.
Yeah, that is good news. That is good to hear. So, usifanye hivi basi uje nyumbani angalau nikuambie ile mipango niko nayo. I have a surprise for you.
Okay, sawa. Sasa hata mimi nilikuwa nishakuwa ready tayari. Yeah. Okay, sawa. Sawa.
Umefurahishwa na nini hivi?
Sasa saizi si nimekuambia ile issue ya Joseph ni kama imemtia Harun wasiwasi. Ndio anipigia simu ananiambia ataka tuende dinner.
Hauko serious. Wewe hujajua mambo ya wanaume ndo hayo. Eh? Mwanaume akiona uko tu hapo hapo, uko desperate, hauna market, wewe waweza kuacha uze kwa nyumba.
Eh.
Lakini sasa vile ameona kuna mtu mwingine wa kutaka, hebu ngoja uone vile ndio sasa itakuwa mambo sasa.
Na ndo the same issue na Harun saizi, maanake ameingia wasiwasi kweli.
Yafaa iwe hivyo, lakini
Ah, my dear, hebu acha mimi nielekee sasa. Ai, si tuonana baadaye basi Eliza.
twende, hata mimi nataka kutoka.
Oh, Harun wasiwasi. Ndio anipigia simu ananiambia ataka tuende dinner.
Hauko serious. Wewe hujajua mambo ya wanaume ndo hayo. Eh? Mwanaume akiona uko tu hapo hapo, uko desperate, hauna market, wewe waweza kuacha uze kwa nyumba.
Eh.
Lakini sasa vile ameona kuna mtu mwingine wa kutaka, hebu ngoja uone vile ndio sasa itakuwa mambo sasa.
Na ndo the same issue na Harun saizi, maanake ameingia wasiwasi kweli.
Yafaa iwe hivyo, lakini
Ah, my dear, hebu acha mimi nielekee sasa. Ai, si tuonana baadaye basi Eliza.
twende, hata mimi nataka kutoka.
Oh.
Ah, sister, samahani kidogo. Mambo vipi?
Poa.
Ah, nikuulize kitu. Wewe ndo unaishi katika ile sehemu ile mama anaitwa Maya?
Eh, ndo mimi. Kuna nini?
Ah, ndo vizuri. Huyu mama yuko
Kwa saizi ametoka, ila kama uko na ujumbe wowote nipe, nitampelekea, hakuna shida.
na mtoto yuko ama ameondoka naye?
Mbona uliza hivyo?
Ah, usiwe na wasiwasi. Mimi nimepewa zawadi, nataka nimpe mtoto, lakini sasa unajua zawadi zenyewe siwezi mpa mpaka nimuone mtoto mwenyewe kwanza.
Kwani wewe ni nani?
Ah, usiwe na wasiwasi. Mimi huwa naja pale, hujaniona? Fanya hivi, angalia, ulikuwa uenda wapi?
Nda dukani.
Cheki, hii ni yako. Nenda dukani, ukirudi utaniona pale nje, uje uchukue mtoto nipe nimuone kidogo, alafu utamrudisha.
Ah, sawa, hakuna shida.
Sawa? Fanya haraka. Sawa.
Mama. Mama.
Ah, mwanangu Jo. Hali zenu?
Sawa mama.
Marhaba, hali zenu? Ah, karibuni.
Asante.
Asante.
Vipi, muendeleaje na hali?
Twashukuru, hatuna neno, hatujambo funyie.
Aha. Naona tayari uko shambani.
Ah, ni kweli na mumekuja wakati mzuri, wakati wa muogo.
Aha. Sawa sawa.
Wacha nikawatwalie viti.
Aya, sawa sawa. So
Yes.
ningependa kufahamisha ukweli ni kwamba you're making me happy. Unajua all that time ambayo huwa tuko nao na my wife with all those stress, nikiwa na wewe it's totally the opposite of that.
Viti ndivyo hivi.
Asante sana. Karibu sana.
Thank you.
Ah. Sasa mama, tumekuletea zawadi ndogo hapa mama, kutoka mjini.
Aha. Ah.
Utaipenda.
Hata si ndogo. Asanteni sana sana. Asante.
Sasa mama,
Mhm.
ningependa mfahamikiane.
Mhm.
Huyu hapa ni Betty na Betty, this is my mom.
Yes.
Huyu Betty
Mhm.
ndio mkaza mwanao mtarajiwa.
Ah, vyema.
Naam.
Nawe mwanangu si haba na.
Kwa nini mama?
Mashallah. Wajua kuchagua.
Asante mama, asante.
Lakini utanisamehe kidogo mama, nataka kuongea na huyu mwanangu eh? Kidogo jo.
Hariri. Mimi nilikuwa naonelea tuende out for dinner.
Okay, fine. Wapi?
Well, nilikuwa naonelea tuende baharini so that probably tuza kutana na rafiki zetu, then they will know that we are back again together.
Okay, sawa, that's a good idea. Acha niende nitachange basi.
Okay, fine. Sawa, tu. Nani? Karibu ma.
Shakaribia wanangu. Hamjambo?
Hatujambo.
Hatujambo mama. Shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Shikamoo pia. Baba yuko wapi?
Babako ulikuwa twaja naye, akapigiwa simu yatakana haraka sana bank na bank manager.
Okay.
Basi ikabidi tupate driver atulete hapa, anilete mimi hapa na yeye tukao tushambwaga kazini. Hivi ninavyokuambia driver yuko nje aningoja mimi.
Okay. Karibu.
Mwanangu, hebu nipe nafasi nitaka kuongea na Haruni kidogo. Mambo ya kinyumbani eh?
Sawa.
Haba. Ni vipi unapotuonesha hivi?
Kivipi?
Kutuachia mzigo Saida. Kule si ni mkeo? Utubwagie sisi, humjui kula, humjui kuvaa, humjui chochote, hata kumtia jito pia hutaki. Mbona tujaza mate ya kanwa? Eh? Mpaka lini mambo yale?
Mama, mimi nilidhani Saida asharudi kwao nyumbani. Kumbe bado yuko huko. Cause mimi nilimwambia hatuwezi endelea kuishi pamoja. Lakini nilikuwa nishamueleza kuwa ule ujauzito wake mpaka nijue hatima yake ni wangu ama sio. Nilikuwa tushaongea tayari.
Sijakataa, lakini hayo yote yatakuja atakapojifungua, sio saa hizi. Kwa hivi sasa chukua nini majukumu yako, umwangalie kwa hali na mali mpaka atakapojifungua.
Mimi kusema kweli nishafanya uamuzi wangu. Na nimeamua nataka kuwa na Hariri. Sitoshe, mimi nataka tuane rasmi.
Ha?
Yeah, nataka kumuoa rasmi. Tufanye harusi.
Sawa, lakini hiyo haitawezekana kwa sasa, kwa sababu je, mwanangu, ukiwa wewe humtaki Saida, mtoto azaliwe, akipimwa damu iwe ni mtoto wako wa damu, wewe wafikiri itakuwaje hiyo? Eh? Huoni kama itakuwa kazi kubwa? Sasa mimi nakuomba umngoje Saida ajifungue, mtoto apimwe. Hapo wewe fanya uamuzi unaotaka, lakini kwa sasa urongo mwanangu.
Ni kweli nakubaliana na uamuzi wako, hapo ni sawa. Wewe acha mimi kwanza nisubiri. Alafu nitatoa uamuzi wangu.
Sawa basi, na mimi siharibie muda, naona wenyewe mlikuwa kwa mazungumzo. Wacha mimi niende, simweke driver muda mrefu hapo nje.
Basi hata kinywaji mama utakunywa.
Mimi muhimu ilikuwa ni hayo maneno ya tafakari.
Ni sawa.
Twende kwa mpangilio.
Ni sawa.
Shukrani, tutaniagia Hariri eh?
Okay. Mbona hujabadilisha nguo? Oh, wait a minute. Nimesikia kila kitu nimesema.
Yeah. And I'm very proud of you. Yeah, I love you.
Love you. Okay, go and change.
Na mama, ulikuwa wasemaje?
Baba, naona patakuwa na kizungumkuti haswa kuhusiana na Maya.
Sikiza mama, kwa sasa hivi mimi sitaki kujua story ya bahari. Ninachohitaji mama kwa sasa hivi ni utulivu wa nafsi yangu na akili basi. Na mimi nikiangalia hivi naona huyu Beti ndiye atatupatia utulivu.
Ni sawa, lakini na huu mjukuu wangu Adam vitakuwaje?
Mama, ni wazi kwamba kuna mambo hujayafahamu, lakini kuna uwezekano kwamba Adam si mwanangu.
Chuni yako ni yupi huyo? Ama ndio yule yule aliyomsababisha mwanangu lile ni kufukuzwa hapa nyumbani?
Mama ni huyo huyo.
Maya, hii ni tabia gani mtoto ulionao wewe, waondoka na utuaji, na ili kwamba mimi mtu mzima niko hapa, tuko pamoja, usonambia wewe wajiondokea tu. Hata kama ni hao marafiki zako wa zamani, sikuambia kwamba wewe sasa ushaolewa. Wachana na urafiki na hao marafiki zako wa usichanani, watakuharibia nyumba Maya.
Sasa mama, wewe bwana, acha kujistress, sawa? Mambo ni kama nilivyokuelezea na ni hivyo, tosha.
Sawa, kama umeamua hivyo, mimi kile ninachotaka ni amani tu kwako wewe.
Sawa sawa mama, bila shaka amani nitaipata kwa Beti.
Sawa, wacha mimi nikawatayarishie chochote.
Aya, sawa sawa mama.
Aya, asante.
Wake Saida, hebu leta tena maji ya kunywa.
Be? Niambie habari za kwako mwanangu.
Wallahi habari si nzuri leo. Mambo yamezidi kuharibika. So kumbuka wakati ule nikueleza mambo ya kazini kwetu, watu watapunguzwa kazini, barua na nani. Sasa barua semekana zishatoka, na katika hizo barua jina langu pia lipo. Sasa mimi nimeamua wazo lile lile tulizungumza siku zile kuwa tutakwenda zetu shamba. Sasa ni hakuna njia nyingine, ni hilo tu.
Sasa wewe wa makahaya ya kazini, hivi nikwambiavyo, mwanao Saida yuko ndani, ankuja hapa yualia machozi furi furi, anrudi yuko nyumbani.
Yualia ni jambo gani limefika sasa mpaka nkuja kutoka na machozi?
Eh? Asema huko mumewe hamshughulikii, haonekani nyumbani, si mchana wala si usiku. Hao yote uweke kando. Hivi mumewe yuasema hiyo mimba pia alionayo si yake.
Sasa mke wangu, habari hizo wewe, je, hawa wazazi wenzetu washakuelezea ama pata simu ama nini?
Hawajanipa ripoti yoyote.
Sasa huyu mzee Iqbal ninapomwelewa mimi ni mtu mmoja wa busara sana, na haingewezekana bila shaka kwa shatupigia simu. Sidhani kama laweza tokea hivyo asitujulishe. Bwana, huyu yuko hapo sasa. Wacha nikamuone.
Yuko ndani.
Ah, so sweetheart,
Yes.
thank you for everything. Nimefurahia every moment tumekuwa pamoja, yeah.
Na ukweli ni kwamba since the day tulianza kujuana na wewe, I've been different.
Mm. Oh.
Yeah, I feel younger. And umenipa very good time with you.
Mm-hmm.
And ukweli ni kwamba tangu nijuane na wewe Betty, I've been different. And umenipa very good time with you.
Oh, happy to hear that.
Yeah.
Yeah. Nimefurahi sana. Ya, nikuulize na mkeo Maya itakuwaje? Kwa sababu sawa, ombi lako nimelikubali, but mkeo anakaa ni mtu wa kupenda penda fujo, na mimi kiukweli yani sipendi maneno.
Ngoja nikuulize, wamuogopa Maya?
Yes. Hapana, simuogopi.
Ah, come on, sema kweli.
No, simuogopi. Pia ni mwanamke mwenzangu, mbona nimuogope? But naheshimu ndoa.
Aha. Okay.
Yes.
Sasa this is what I plan to do, dear.
Mm. Yeah.
Baada ya kuwa tumeenda nyumbani kwenu kujitambulisha, I intend to hire a lawyer and a good one for that, ambaye atahandle hizi issues za divorce, tuachane na Maya roho safi, peacefully.
Mm. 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 Mm.
What do you think of that?
Si idea mbaya, but tujue kuna consequences za upande wa divorce. Si ati ni divorce tu, itabidi yani you have to share chenye uko nacho with her as your legal wife.
Mhm.
Are you ready for that?
Sikiza nikwambie, sweetie. I'm ready to do anything, to share property, to do anything, just to be with you. Yeah.
Happy? Let's go.
Come on. We go wapi?
See home.
Ah, sweetheart, give me a hug. Come on, njoo njoo hapa, njoo nipe hug hapa.
Sasa vipi?
Oh.
Wewe wajua mimi siwezi fika kule. Wewe nenda ukamchukulia mtoto alafu umlete hapa nije nimuone mara moja.
We, nakumbuka kitu ajua.
Nini tena?
Nyanyake uko ndani.
Nyanyake na nini?
Itakuwa tabu.
Ah, wewe fanya kama wazunguka zunguka naye tu, ni kumzungusha zungusha nini alafu umtoe, mimi niko hapa nje. Kumuona tu mara moja tu alafu utamrudisha.
Sawa.
Ha?
Haya ndio yaliyokuleta hapa mjini haya. Ya kushikana na ume kuzungumza nao njiani. Cheupe, sina kuuliza wewe ni nani?
Ananiambia nimchukulie mtoto nimletee.
Umletee mtoto? Kwani yeye ni mwizi wa mtoto? Wewe kijana wewe ni nani?
Ah, mama nini bana? Ketu kijua si ndo babake yule mtoto.
Kwani wewe jua mtaje?
Mimi simjui Joe, lakini ketu kijua sisi ndo babake yule mtoto.
Sikiza, babake mtoto yupi?
Kama uamini ndo kamuulize mama atakwambia.
Hebu acha ukorofi kijana, wasikia?
Nini mama?
Waache ukorofi wako.
Ndo nakwambia hivyo.
Hebu ondoka nende zako. Nenda tena wacha.
Ketu kijua ukweli mama, acha mambo yako wewe. Muulize mama atakwambia.
Babe, yesterday, best time of my life.
Yes.
And it's all because of you.
Nanishangaza kusema hivyo Harun.
No, seriously. You know, I used to be so lonely and empty. I used to feel lonely, worthless. But since you came, there's so much that you give me. I feel complete again. Is this spark that was left? I'm so grateful and happy. And that is why I do not want to be far from you ever, ever again. I'd rather die.
Me too.
A minute.
I do.
Let me take this. Yeah. Hello. Uh-huh. Amesema enda wapi? Oh, hiyo haina tatizo, maana mimi nilikuwa nishamwambia kuwa lazima tuhakikishe kuwa ujauzito ni wangu. Okay, sawa. Ah. Guess what? That was my sister. Na ananiambia kuwa Saida ameenda nyumbani. See, things are working out.
Saida is your wife.
No, not my, you know what I told you. Ulikuwa naishi naye. But it's sorted out.
Sorted out how? By her going back to her home.
Yeah, as in,
Harun, Hiyo bado sio suluhisho.
What do you mean?
I mean, legally she's still your wife. Huu ni mtu in case kitu kikufanyikia anaweza kuja akaclaim she is your wife and she'll be right. Which brings me to the point, Harun.
What point?
Nilikuwa sijafikiria saizi mimi, who am I?
You're my sweetheart,
And
and I love you.
no, that's not enough, Harun, because I'm in case saizi kitu ikikufanyikia nitaclaim mimi ni nani? Ama in case saizi kitu ikinifanyikia wewe utasema wewe ni nani? You're not my husband, I'm not your wife. So
Well, okay, you have a point. Hii maneno kama stay when it comes to legal matters inaleta shida. But come on, don't worry. So, hey, listen. I promised you I'm going to solve it soon. And things are working out. Very soon we'll be free to live together like before. So, come on. Yeah.
that's what you keep saying, Harun.
I promise you, I just need more time. For now, just play along.
Play along.
Okay, but just vumilia. Sindio? Come on, please look at me. Basi usikasirike. I don't like seeing you. So, okay, we good.
Okay, fine. I guess.
So, leo nataka tuende wapi?
Yeah, anyway.
Come on, what you gonna do?
Ah, mama.
Na.
Sasa sisi tumeshukuru kwa wakati mzuri tumekuwa nao hapa, lakini saa hizi tunaomba uturuhusu turudi zetu mjini.
Lakini mbona haraka hivyo? Mimi nilikuwa nafikiria mtalala angalau mwende kesho mata kesho kutwa.
Ah, mama, usiwe na wasiwasi, tutakuja siku nyingine, tutashinda tulale.
Aha, sawa.
Alafu isitoshe, si unaona leo safari ilikuwa ghafla, siona hata gari pia hatukuja nayo. Sawa.
Kweli.
Alafu mama, tukirudi hivi tunaenda kupanga siku ambayo tutaenda kwa kina Beti, ndio tuende tujitambulishe.
Naam. Hilo litakuwa jambo la busara mwanangu.
Okay. Sawa sawa. Hello mama. What? What do you mean? Mama, wamaanisha nini? Wamaanisha nini ameibwa? Mama ameibwa nyinyi mkiwa wapi? No, lakini hebu sikiza mama. Relax, tulia, nataka unieleze vizuri nini haswa kimetokea. Aha. Aha. Alafu ikawaje? Lakini mama, hebu nipe mani ongee naye sasa hivi. Mama, wamaanisha nini mama pia ameondoka? Ameondoka vipi? Kwani hakuaja? Sasa ataondokaje aache mtoto, ha?
Nini baba? Kuna nini?
What's up, babe?
Mama, mtoto ameibwa.
Onyesho lijalo katika Masaibu.
But how do I cool down? Mimi hawa watu sijui mwanzo in the first place. Kwa nini mtu mzima na utu wako uchukue mtoto mdogo kama yule malaika?
Imagine the excitement. Wewe Hariri ni rafiki wa aina gani? Eh? Seriously, kila siku tukikutana na wewe it's about you, it's about you. Kuna siku hata moja ushaniuliza naendelea vipi? Hata vile umekuja hapa, do you even care to know?
Wewe usitake kujua mimi ni nani. Mimi tumekuandamandama wewe na tumejua wewe ni nani, lakini jua sisi tushachukua mtoto wetu.
Nashindwa mbona hatuelewani, hakuna raha nyumbani, kisa tofauti na wazazi wangu, hawamtaki mchumba wako, tabaka langu so lake na lake so langu, chanzo.